Bwana Yesu asifiwe, ndugu unayetufuata kwenye ibada hii kwa mtandao.
Praise the Lord, brethren who are following us in this media.
Naitwa Apostle David Bisimwa kutoka Kampala, Uganda, kwa kanisa la Rehoboti.
I'm called Apostle David Bisimwa from Kampala, Uganda, Rehoboth Evangelical Mission Church.
Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu.
Let God do you good in Jesus' mighty name.
Ujumbe tunakuletea hii,
The message I bring for you today, we are continuing with our message
tunaendelea na ujumbe yetu ya kujitia moyo ndani ya Bwana.
of encouraging yourself in the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hii ni pati ya pili ya ujumbe yetu,
This is the second part of this message, to encourage yourself in the Lord.
kujitia moyo. Kuna wakati mwingine Mungu anataka aone umejitia moyo na simama.
There are times when God wants to see that you have encouraged yourself in the Lord.
Tuko katika Injili ya Marko sura 10
We are on the Gospel of Mark chapter 10,
46 mpaka 52.
verse 46 up to 52.
Marko sura 10 46 mpaka 52.
Mark chapter 10, verse 46 up to 52.
Walipofika Yeriko, hata alipotoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa akiketi kando ya njia. Na wakati aliposikia ya kwamba Yesu wa Nazareti, akaanza kupiga sauti kwa kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48. Na wengi walimwamakia ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. 49. Yesu alisimama akasema, mumuite. Wakaita yule kipofu, akamwambia, jitie moyo, simama, anakuita. Pale ndio neno yangu iko, jitie moyo, simama, anakuita.
Strengthen yourself, stand, is calling you.
Haleluya.
Amen.
50. Akatupa vazi lake akasema, unataka nikufanyie nini? Yesu akajibu akasema, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana, nipate kuona. 52. Yesu akamwambia, kwenda zako, imani yako imekuponesha. Mara moja akapata kuona. Haleluya.
Immediately his eyes got open.
Woo! Huyu ni kipofu Bartimayo mwana wa Timayo.
That is the blind man, Bartimaeus, the man of Timaeus.
Kipofu Bartimayo alikuwa kipofu tena maskini.
The blind man Timaeus was a poor person.
Haleluya.
Amen.
Sababu wanamuita hivi kwa 46,
They are calling him in verse 46.
mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu,
The son of, yeah, a beggar, a blind beggar.
a beggar. Hey, kipofu tena muombaji.
A beggar and is a blind man and is a beggar.
Bartimayo alikuwa kipofu.
Bartimaeus was a blind man.
Afadhali ukose kitu kingine lakini usikose macho.
At least lack something, but don't stay without eyes.
Ndio maana wakati ile miezi ilipita nilihubiri juu ya macho ya kiroho.
And that's why the other month I talked about the eye, the spiritual eye.
Macho ni taa ya mwili.
The eye is the light for the body.
Ni vizuri kuwa na macho.
You need to have eyes.
Na saizi jinsi niko na kuhubiri, kama una shida ya macho, Mungu aiguse na iponye kwa jina la Yesu.
And now, as I preach, if you have a problem of eyes, let God touch the eye and heal you.
Hata kama ni macho ya roho hauoni tena mambo, Mungu afungue macho yako ya roho.
Even a spiritual eye, let God open that spiritual eye of yours.
Bartimayo alikuwa kipofu.
Bartimaeus was a blind man.
Bartimayo hakuwa na tumaini tena kwamba siku moja anaweza pona.
Bartimaeus didn't have hope that one day he will get healed and see again.
Sababu kuna magonjwa mtu anaweza gonjwa lakini anatumaini ya kwamba ninaweza pona.
There are some sicknesses you can fall sick and you know that I have hope I will be okay.
Lakini kuna magonjwa mengine ukiigonjwa hauna tumaini.
There are other sicknesses when you fall sick, there's no hope of getting healed.
Kipofu.
A blind man,
Ni shida sana kuwa kipofu.
it is a big problem for a blind man.
Bartimayo alikuwa anateseka.
Bartimaeus was suffering.
Bartimayo alikuwa anapitia mambo makubwa.
Bartimaeus was passing through difficult situation.
Bartimayo alikuwa na shida ile mbele yake.
Bartimaeus has a little problem in front of him.
Kitu cha kwanza alikuwa kipofu.
The first thing was the blind man.
Ndio ilikuwa obstacle yake ya kwanza.
That was the first obstacle.
Obstacle ya pili ya Bartimayo,
The second obstacle of Bartimaeus,
alikuwa maskini, alitegemea watu kuombaomba.
it was the blind man who was just trusting people begging around.
Obstacle yake ya tatu,
The third obstacle,
watu walimzuia wakati anataka pata miracle yake.
when he was almost getting his miracle, people blocked him.
Walimwambia usisumbue mwalimu, nyamaza kimya, wewe unawazia unaweza pona.
They told him, don't disturb the teacher. You think you can get healed.
Watu ilikuwa obstacle kwake.
People were an obstacle to Bartimaeus, the blind man.
Na ya nne nitaiongea nikimalizia.
The fourth one I'll talk when I'm finishing.
Bartimayo alisikia habari za Yesu.
Bartimaeus, he heard about Jesus Christ.
Macho yalikuwa nakufa, lakini masikio yalikuwa nasikia.
The eyes could not see, but the ears could hear.
Na wakati aliposikia kwamba Yesu wa Nazareti anakuja njiani,
Immediately heard that Jesus of Nazareth was coming on the road.
alikaa pembeni ya njia na alitaka kumuona Yesu.
He stayed by the roadside and wanted to see Jesus.
Alianza piga kelele, akasema, Yesu mwana wa Daudi
He started shouting, saying, Jesus, Son of David,
unirehemu.
have mercy on me.
Oh, napenda hiyo sana.
I like that very much.
Alijitambua akasema unirehemu.
He said, have mercy on me.
Watu wengi leo hawataki tena kujitambua.
People today, they don't want to confess.
Anafanya dhambi jinsi anataka.
He does a lot of evil the way he wants.
Na ku Facebook iko nenda tafuta busharati na dhambi kumitandao.
On the Facebook, he's looking for a lot of evil, adultery.
Huko unatafuta tu mabibi wazuri, mabwana wazuri, makahaba, njoo iko na kufuata tu kumitandao.
They are looking for good women, good husbands, the crooks.
Bartimayo alisema mwana wa Daudi ni rehemu.
But when you said, Son of David, have mercy on me.
Mungu akusaidie, umwambie na wewe Mungu akurehemu.
Let God help you so that you tell God, have mercy on me.
Ndio ilikuwa nguvu yake ya kwanza Bartimayo.
That was the first strength of that Bartimaeus.
Yesu mwana wa Daudi ni rehemu.
Yes. Jesus, Son of David, have mercy on me.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ilikuwa nguvu ya kwanza ya Bartimayo.
That was the first strength of Bartimaeus.
Hata kama watu walimzuia, lakini aliendelea piga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Even as people blocked him, but he made continue shouting, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu amrehemu mtu mmoja leo.
Let Jesus have mercy on somebody today.
Leo ikiwa utamuita Yesu na kumwambia kurehemu, atakurehemu.
And let Jesus, when you say have mercy on me, he will have mercy on you.
Kuna mambo haiendelee upande wako.
There are things that are not going well on your side.
Kwa Bartimayo ilikuwa upofu.
Bartimaeus was a blind man.
Sijue kwako ni nini imekuwa shida yako.
I don't know your side, what is your problem.
Lakini ukimuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, mwambie kurehemu.
But if you call Jesus, Jesus, Son of David, have mercy on me. Tell him to have mercy on you.
Ukiona tofauti ya maombi ya Bartimayo na watu wengine,
If you see the difference between Bartimaeus' prayers and other people's prayers,
utaona mtu anakia mbele ya Mungu
see somebody coming before the Lord.
mara moja, Baba nipe gari, nipe nyumba, nipe ndoa, nipe visa,
Immediately, God, give me a vehicle, give me money, give me visa,
nipatie nyumba kubwa, nipatie Ulaya, nipatie mariage kubwa, nipatie watoto mbili wa pacha.
give me a big house, give me I want to go to overseas, give me a powerful marriage, give me twins.
Hapana, unaomba vibaya.
No, you are praying badly.
Anza na kumwomba rehema, ukubaliwe kwanza.
First of all, ask for mercy so that you can be accepted.
Ukishakubaliwa, njoo uombe sasa, utie hitaji yako.
When you are accepted, so that you pray and put your request.
Unatia hitaji haujakubaliwa kwanza.
You are putting a request before being accepted.
Kilichomsimamisha Yesu
What made just to stand?
ni ile Bartimayo alisema unirehemu,
What but I said, have mercy on me.
na Yesu alikuja kuondoa dhambi za ulimwengu,
And Jesus came to remove the sin on the earth.
alikuja kukomboa.
He came to save.
Kipofu akasema, Yesu mwana wa Daudi
The blind man said, Jesus, Son of David, have mercy on me.
unirehemu. Napenda hiyo sana.
I like that so much.
48 nasema hivi,
48 says,
na wengi walimuhamakia ili anyamaze,
many people rose against him and told him to keep quiet.
lakini alizidi kupaza sauti.
But Bartimaeus continued shouting all the more.
Kitu cha pili kilimfanya Yesu asimame juu ya Bartimayo. Bartimayo alizidi kupaza sauti kwa nguvu.
The second thing that made Jesus to stand was that Bartimaeus continued shouting the more.
Hata kama watu wanakuzuia,
When the people are blocking you,
hata kama kanisa nyumba haziabudu kanisa, roho bado iko na abudu.
But whether there is no worship in the church, let your heart continue worshiping the Lord.
Bartimayo aliendelea paza sauti kwa nguvu,
Bartimaeus continued raising his voice.
Yesu mwana wa Daudi
Yes, this is a son of David.
unirehemu.
Have mercy on me.
Unaona, Bartimayo angeanza lalamika, Yesu niponeshe macho nianze kuona, Yesu angejiendea yake tu.
If Bartimaeus said, Jesus, heal me so that I can see, Jesus would have just moved on.
Lakini alianza unirehemu.
But first of all, he started by having mercy on me.
Katika maombi yako ita rehema za Bwana.
Even in your prayers, call the mercies of the Lord.
Yesu akurehemu.
Let Jesus have mercy on you.
Mungu akuonee huruma kwa mambo kunapitia.
Let God have mercy on you for problem you are passing through.
Mungu akuonee huruma leo.
Let God have mercy on you.
Mungu wa huruma, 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 Mungu wa huruma.
The God of mercy.
Mungu ni Mungu wa huruma.
Our God is a God of mercy.
Bartimayo alizidi na kupaza sauti,
Bartimaeus continued raising his voice.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Jesus, son of David, have mercy on me.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu Bartimayo alifanya,
The third thing Bartimaeus did,
watu walimuzuia,
many people blocked him,
lakini akajitia nguvu.
but he encouraged himself in the Lord.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wakikunyamazisha na unanyamaza kabisa na hautasikilikanaka tena,
There are some people, when they shut you down, you keep quiet and nobody will hear about you.
lakini alijitia nguvu.
But Bartimaeus encouraged himself in the Lord.
Hata kama watu wako na kuvunja moyo, jitie nguvu.
Whether people are breaking your heart, encourage yourself.
Hapana kukubali wakunyamazishe hivyo, na unataka kukombolewa, unataka upone, unataka maisha mazuri.
Don't allow people to shut you down. Moreover, you want salvation, you want to be healed, you want a good life.
Ni wengi, ni wengi, ni wengi, na hawataki ukuwe vizuri,
There are many people don't want you to be okay.
hawataki ufanyikiwe, hawataki uendelee, na wako na paza sauti wa kunyamazishe.
They don't need to work. They don't need to prosper. But they raise their voices, they want to silence you.
Lakini kuwa kama Bartimayo,
But be like Bartimaeus.
jitie moyo.
Encourage yourself.
Aliendelea kupaza sauti.
He continued shouting the more.
49 nasema Yesu akasimama.
49 says Jesus stood.
Yesu akasimama.
Jesus stood.
Leo Yesu yuko nasimama juu yako.
Today Jesus is standing because of you.
Leo Yesu yuko naangalia shida yako.
So Jesus is looking at your problem.
Leo Yesu yuko naona maombi yako.
Jesus is hearing your prayers.
Oh, haleluya.
Amen.
Ukimuita tu akurehemu, ukitubu dhambi na kuziacha,
If you call him to have mercy on you, you confess your sins and leave the sins, he will save you.
atakurehemu. Hakuna baraka mzambi.
There is no blessing in sin.
Hapana.
No.
Mungu hapendake dhambi.
God does not want to sin.
Lakini ukimuita unirehemu,
But if you say, have mercy on me, he will have mercy on you.
atakurehemu. Bartimayo alimwambia Yesu, mwana wa Daudi ni rehemu.
But you said, Son of David, have mercy on me.
Yesu akasimama.
Jesus stood.
Yesu yuko nasimama leo juu yako.
Jesus is standing today because of you.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa anapita tu akitembea.
Jesus was moving while passing by.
Bartimayo alipaza sauti kwa nguvu.
But Bartimaeus raised his voice.
Endelea na maombi.
Continue praying.
Kaza maombi.
Pray.
Hata kama watu wanakuvunja moyo.
Even when people are discouraging you.
Hata mkanisa unaweza vunjikia moyo mkanisa.
Even in the church, you can be heartbroken.
Kumbuka Ana.
Remember Anna.
Ana alikuja omba.
Anna was praying.
Samueli wa kwanza sura 2.
1 Samuel chapter 2.
Juu apate mtoto.
So then he goes to church.
Alikuwa analilia Mungu.
He was crying to the Lord.
Machozi yanamwagika.
His tears were rolling.
Kinywa inaanza tikisa tikisa.
The mouth was shaking.
Kuhani akamwangalia.
When the man of God saw her,
Ah, unalewa.
oh, you are drunk.
Paka mkanisa saizi unalewa.
Even in the church at this time you are drunk.
Ilikuwa neno ya kumvunja moyo.
That was something to break her heart.
Lakini hakuvunjika moyo.
But she didn't, the heart was not broken.
Aliendelea na kuomba mpaka kuhani akamwambia,
She could not pray until the prophet of God told her,
Mungu nakupe haja ya moyo wako.
God is answering your request.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mtu wa kukwazikia kwazikia bure.
Don't be somebody just be broken-hearted for nothing.
Kaneno tu kidogo na mnanikwaza na sitakuya kanisa yenu tena.
Ah, well, no, I will not come back to your church again.
Na sitaimbaka tena, na sitatoa tena franga zangu kwa hiyo kanisa.
I will not sing again. I will not get my money to this church again.
Unatumikia mtu, unatumikia Mungu.
Are you serving somebody or you are serving God?
Watu wanaweza wakakuzuie, lakini endelea na kuomba, endelea na kutoa, endelea na kutumikia Mungu.
People can block you, but continue praying, praying, continue giving, continue serving God.
Kama Bartimayo walimzuia, lakini alipaza sauti kwa nguvu.
Like Bartimaeus, they blocked him, but he raised his voice to the Lord.
Yesu akasimama.
Jesus stood.
Yesu atasimama juu yako leo.
Jesus will stand because of you.
Yesu akatuma wale wale wenye walikuwa wanamnyamazisha.
Jesus sent those people who are blocking, silencing him.
Sikia hapo kwa 49.
Hear about that verse 49.
Yesu akasimama akasema, mumuite.
Jesus stood and said, call him.
Wakaita yule kipofu,
They called the blind man.
wakamwambia, ujitie moyo, simama, anakuita.
They told him, encourage yourself. Stop. He's calling you.
Wale wale walimzuia juu asionane na Yesu
The very folk stopped him so that they cannot see Jesus.
ni wale wale Yesu aliruhusu waende wakamuite.
They are the very folk Jesus allowed to go and call him.
Muda wa muujiza wako unakuja, muda wa kukumbukwa kwako inakuja.
The time for your miracle is coming. Your time for being remembered is coming.
Wale wale wanakusema leo ni wale wale watakuongea mazuri yako kesho.
The very people are talking against you. They are the very people who talk about your goodness tomorrow.
Mungu huyu anajua kofondre watu ama kuconfuse watu.
Yeah, they even know how to confuse the people.
Mungu
God knows how to confuse people.
anaweza changanisha watu.
He can confuse the people.
Beba nawazia njoo mwisho yako ile.
They may think that where they stop, that's where they are.
Wenye wazia juu kazi inaisha wanakukimbia, marafiki walikuwa bakaribu sana wamekukimbia juu una kazi tena.
Those people reign from you, your friend, because you don't have a job.
Ha! Wale wale tena njoo Yesu atatuma waende wakuite.
Those are the very poor Jesus will send to come and call him.
Ha! Yesu akamwambia mumuite.
Jesus said, call him.
Wakabadilisha masemi yao.
They changed their talk.
Adui zako watabadilisha usemi.
Your enemy will change their talk.
Wanaokuzuia usiendelee watabadilisha usemi.
Those who are blocking so that you don't prosper.
Wakamwambia jitie nguvu, jipe moyo, simama, anakuita.
They told him, encourage yourself, stand, he's calling you.
Akakuja.
He came.
Alipofika kwa Yesu, Yesu anamuuliza, unataka nikufanyizie nini?
When he reached to Jesus, Jesus asked him, what do you want me to do for you?
Akasema, ninataka nione.
He said, I want to see.
Yesu akamwambia, na uone.
Jesus told him, see.
Na mara moja,
Immediately,
mara moja macho yake ikapata kuona.
immediately, his eyes opened and he saw.
Haleluya.
Amen.
Mara akapata kuona na akafuata Yesu.
Immediately his eyes got open and he followed Jesus.
Na wewe Yesu aiguse shida yako,
Even you let just touch your problem.
aiponye na umfuate.
They healed. And you follow him.
Kipofu Bartimayo
The blind man Bartimaeus, they broke his heart.
walimvunja moyo. Na wewe leo
Even you,
kuna watu wanakuvunja moyo,
there are people who are breaking your heart.
lakini jipe moyo,
But encourage yourself.
jipe moyo, usikubali kuwa chini.
Encourage yourself. Don't allow yourself to be down.
Jipe moyo ndani ya Bwana, anakuita.
Encourage yourself in the Lord. He's calling you.
Yesu leo yuko anatafuta mtu mmoja, na hata kama hujaokoka,
Jesus is calling one person. Even when you are not saved,
ukimpa Yesu maisha yako, ataigusa shida yako.
if you give Jesus your life, he will touch your problem.
Leo ukitubu na kumwambia Mungu ni rehemu,
If you confess to and say, God, have mercy on me,
kama huyu kipofu
even like that blind man,
wakati aliendelea na kuita Yesu,
even as he continued calling upon Jesus,
shida yake ya kwanza
his problem, the worst problem,
ilikuwa ni upofu.
blindness.
Yesu akamwambia kwa 52,
Jesus told him in 19, verse 52,
kwenda zako,
go your way,
imani yako imekuponya.
your faith has healed you.
Mara moja akapata kuona.
Immediately the blind man saw.
Kizuizo ya kwanza ikaanguka.
The first blockage fell.
Kila bariere nasimama mbele yako juu isiendelee, Mungu aiangushe leo uendelee.
Every blockade standing before you, let God make it fall down and you continue.
Kama ni mtu amesimama kama kizuizo mbele yako, Mungu amkuondolee na usonge mbele.
If somebody is standing in front of you, blocking you, let God remove him and you move forward.
Shida yake ya pili ilikuwa umaskini.
The second problem of this man was problem, poverty.
Na umaskini ilikuja sababu haoni.
Poverty came because this man could not see.
Haleluya!
Amen.
Lakini kwa kuwa upofu imekimbia na umaskini imekimbia.
Because blindness has run away, even poverty ran away.
Unajua wakati alifuata Yesu,
As he followed Jesus,
kwa mstari wa 50, Marko 10:50,
Mark 4, Mark verse 50, 10 verse 50.
Mark chapter 10 verse 50, akatupa vazi lake,
He threw his clothes.
akatupa umaskini.
He threw his poverty.
Leo tupa umaskini, tupa hiyo mkoshi,
Today throw poverty. Throw that evil.
tupa hilo roho la magonjwa leo.
Throw that spirit of sickness.
Fuata Yesu.
Follow Jesus.
Akatupa hiyo kanzu.
He threw that kanzu.
Koti walikuwa wakimpatia bichele. Unajua wakipofu mingi wanampatia kanjo bichele, ile pesa haina thamani, yote anatia mule. Wanampa bunga, yote anachanga.
The coat which could be given coins where he could put those coins.
Akatupa koti ya umaskini.
He threw that jacket of poverty.
Umaskini ni mbaya.
Poverty is bad.
Unajua zamani
You know those days,
nilikuwa na mtu fasi, nilikuwa nauzia nyama.
there's a place where they could sell meat, where I could buy meat.
Naenda nalomba kilo moja, wanaigawa mara 4.
I could ask for 1 kilo, then they divide it 4 times.
Enkara kilo wagawe mara 4.
1 kilo, they divide 4 times.
Wanaita hafa makota.
Quarter.
Aha. Sasa client wangu alizoea kila nikikuja mara moja amekata kota aisha nitilia kwa kavera. Msumba, mchungaji.
So where I could buy the meat, wherever I could go, they could just get quarter and say, Pastor, because they immediately sees me.
Akiniona tu anajua mimi nanunuaka enka.
He knows I buy quarter.
Anakapima mara moja akafunga kamzuri kakuchoma.
He ties properly and it was already roasted.
Siku moja mambo ilibadilika.
One time things changed.
Nikanunua fridge.
I bought a fridge.
Nimekuwa na pesa.
I have money.
Mama mmoja akasema, twende nikununulie nyama.
One mom said, let me go and buy for you meat.
Nikamwambia niko na clear wangu.
I said, I have my pastor where I buy meat from.
Tukaenda hapo.
We went there.
Alishapima tena kota.
He had already measured the quarter.
Nikamwambia subiri, subiri, subiri.
I said, wait, wait, wait.
Subiri, mimi sijakupatia order.
I said, hey, wait, I've not given my order.
Asema hapana, si unanunuaka kota.
I said, no, but you must buy quarter.
Nikamwambia subiri.
I told him, wait.
Nikamuuliza mama, wapime ngapi?
I told Mama, how many kilos they give us?
Pole pole. Mama akasema wapime kilo 20.
The Mama said, you let them give you 20 kilos.
Nikamwambia sio kota leo, mambo imepima kilo 20.
I told the other man selling meat. I told him not a quarter today, but 20 kilos.
Akaniuliza mara 4, ngapi?
He asked me 4 times, how many kilos?
Nipime ngapi?
I measured how many kilos.
Namwambia 20 kilo.
I tell you, 20 kilos.
Ngapi?
How many kilos?
Ni anashita.
He's wondering.
Nikate.
Do I cut?
Nasema kata kilo 20.
I said, cut 20 kilos.
Aseme okay.
I said, okay.
Asema ngapi?
He asked me, how many?
20.
20.
Munofu hapana mifupa.
Beef, not bone.
Anakata.
Cut.
Anapima 5 hii.
This 5.
Anasema 20.
I said 20.
Ongeza.
Add.
Haleluya. Hesabu nampatia pesa.
Hallelujah. Yes.
Dola.
Dollar.
Nipatie balance.
Give me balance.
Mambo imebadilika.
Things have changed.
Kuna watu wamekujua kwa ile ile hali.
There are people who know you in the other situation.
Kila wakikuona, anakia lomba tena.
If later they see you, the guy is coming to beg again.
Hey! Yesu atasimama na atabadilisha maisha.
God will stand and change your situation.
Mambo ikabadilika tangu hiyo siku na mpaka leo kwangu.
Things change from that day up to today.
Nilikuwa nikienda kwa hiyo jamani, kilo mgulu yote ya ng'ombe,
When I go there, I buy a full thigh.
watu wanapiga kwenye fete, wanakula, wanafurahi, ingine na gaulia watumishi.
People, they cook, they eat. Some I give to servants of God.
Mambo ikabadilika kutoka kwa ile enka.
Things change from this quarter.
Kipofu alimjua kila siku ni wa kuombaomba, lakini walimuona yeye pekee ile siku anatembea.
They knew this man could keep on begging, but that day they saw him begging, moving.
Madhaifu yake ya huyu kipofu ya ine, watu njo balikuwa na mubeba banamsaidia kumufikisha kwa talomba ile siku.
Another problem for that blind man, people could be the one to carry him and take him to that place where I could beg.
Lakini hiyo siku yeye mwenyewe amejitembeza.
But that day, himself, he moved.
Utatembea mwenyewe kwa jina la Yesu.
Or you will move by yourself in Jesus' name.
Yesu atakusapoti, atasimama na wewe.
God will support you by your side.
Kipofu akatembea.
The blind man walked.
Udhaifu ya kutegemea watu iliisha.
This issue of relying on people got finished.
Mungu hashindwake na jambo.
God cannot be failed.
Tia tu tumaini kwake.
Just put your faith in the Lord.
Kuwa nguvu. Jitie nguvu.
Encourage yourself. Encourage yourself in the Lord.
Jitie nguvu. Hata kama watu wanakuvunja moyo, shida yako Yesu anaiweza.
Encourage yourself in the Lord. Whether people break your heart, your problem, Jesus is able.
Lakini nazungumza sana juu ya rehema, kuomba Mungu akurehemu.
Yeah, let God have mercy on you.
Nazungumza sana ama nikiweka clay, funguo yangu iko pale, mwana wa Daudi ni rehemu, juu ya kuomba rehema za Mungu.
Yeah. Yeah, I pray when I put my key there, let God have mercy on you.
Hallelujah.
Amen.
In your prayer, every time when you pray, you have to pray and tell God to have mercy on you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu mwana wa Daudi ni rehemu.
Jesus, son of David, have mercy on me.
Don't just come, oh, in the name of Jesus, I take my car, I take my marriage, I take my breakthrough, I'll travel nation. No. Jesus, have mercy on me. Yesu akurehemu.
Let Jesus have mercy on you.
Hakuanza na kuanza na mahitaji,
It didn't just start by requests.
lakini alianza Yesu mwana wa Daudi ni rehemu.
But first he said, Jesus, have mercy on me.
Kwa maombi yako yote kuwa na anza na rehema za Bwana. Yesu akurehemu.
In all your prayers, let Jesus have mercy on you.
Itakuwa maombi mazuri sana.
It will be good prayers.
Na Yesu alimrehemu.
And Jesus had mercy on him.
Yesu alisimama.
Jesus stood.
Yesu alimtendea.
Jesus did it for him.
Wenye walimzuia wakakuwa kama kizuizo, wale wale tena ndio walimpasulia njia.
The very people are blocking him and want to open for him the way.
Unajua kuna wakati Mungu anaweza gusa hata kwa adui na kunatoka baraka yako.
You know, there are times God can touch when your element will be a blessing to you.
Kumbuka Musa, Kutoka sura 2, Exodus chapter 2.
Remember Musa? Yes, in Exodus chapter 2.
Farao ndiye alikuwa anaua watoto wanaume.
Pharaoh the one killing the male children.
Lakini baraka Musa ilitoka mnyumba ya ule ule Farao.
But the blessing of Musa came from the Pharaoh's house.
Haleluya.
Amen.
Wale wale walikuwa wanazuia ukipofu. Acha kusumbua mwalimu, nyamaza kimya. Ni wale wale aliwaambia mwende mumuite.
The very people are disturbing the blind man, saying, don't disturb the teacher. And the very one who are saying, open the way, and say, he's calling you.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Usikate tamaa.
Don't lose hope.
Na kama hujaokoka, patia Yesu maisha yako.
If you are not saved, give Jesus your life.
Ni leo ndio ulianza dhambi.
It's not today that we started the sin.
Tangia zamani walishakuhubiri, umekataa kuokoka.
Even ever since they preach to you, you refuse to get saved.
Watoto yako ulizaa wanakuhubiri,
Even your children, your producer preaching to you, you have refused to get saved.
umekataa kuokoka. Mke wako amekuhubiri,
Your wife has said God's preached to you, you have refused to get saved.
umekataa kuokoka. Umesikia injili ku radio, umekataa kuokoka.
You have heard gospel on the radio, you have refused to get saved.
Okoka, mupe Yesu maisha yako.
Get saved. Give Jesus your heart.
Na kama unaamua kuokoka saa hizi,
And you have decided to get saved now.
maneno iko fasile sana.
It is very simple.
Rudilia hii.
Answer these words.
Bwana Yesu Kristo,
Lord Jesus,
nimesikia neno lako,
I've heard your word.
nimeamua leo
I've decided today to get saved
kuokoka na kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
and not to receive you as my Lord and Savior.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima na uvute jina langu kwa kitabu cha hukumu.
Write my name in the book of life. Rub my name from the book of death.
Tangia leo mimi ni mwana wako.
From today, I'm your child.
Samehe dhambi zangu zote, maana mimi ni mwenye dhambi.
Forgive me all my sins because I'm a sinner.
Unisafishe na kuniweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Wash me and put me free in Jesus' mighty name.
Amina.
Amen.
Unaporudilia hii maombi mara moja umepokea Yesu.
If you have answered these prayers, you have received Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jitie nguvu ndani ya Bwana.
Because of that, encourage yourself in the Lord.
Bartimayo akajitia nguvu, walimzuia kaendelea tena.
Bartimaeus encouraged himself in the Lord. They blocked him, but he continued.
Hata kama mambo yanakuwa nguvu, kuwa kama tai. Wakati zoruba iko mingi, njoo tai anaruka sana,
Even when things are very hard, be like an eagle. When there's a storm, that's when an eagle flies higher.
anakuita.
It's calling you.
Jipe moyo.
Encourage yourself.
Tunataka omba tukimaliza.
We want to pray now.
Gusa moyo wako.
Touch your heart.
Kuna mambo napitia.
There are things that you are passing through.
Kama Bartimayo alikuwa hajua afanye nini tena,
Like Bartimaeus, I didn't know what to do.
na wenye wangemsaidia njoo wanamzuia tena.
People would help him, but that's opposing him.
Hata wewe wenye wangekusaidia leo njoo wako na kukanyaga tena usisikilike.
Even if people would help you again, they're stepping on you.
Tuombe pamoja.
Let's pray.
Baba, kwa jina la Yesu,
Jesus, in Jesus' mighty name, we thank you for this word.
tumeshukuru kwa hili neno. Kila mwana tufuata na analisikiliza hili neno,
Everybody is following us and hearing this word.
umrehemu
Have mercy on him.
na umujibu, umsimamishe tena
Answer him. Yes, let him stand again.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Zaburi sura 1 mstari wa 3 inasema hivi. Zaburi 1:3, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, unazaa matunda yake kwa wakati wake, wala majani yake hayakauki, na yote anayofanya itabarikiwa.
Nachekia sana adui yako mweiko na kuzika na wazia na kumaliza, kumbi we ni mbegu, amekuzika anasahau kwamba utaota. Mbegu wakiizika wanazanie na kufa, ipatie muda kidogo tu itaota. Bakupatie tu muda, bakupatie tu wakati. Biblia inasema kwa hiyo Zaburi 1 mstari wa 3, wewe utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, haitakuwa na saison, ikuwe kipwa, ikuwe wakati ya mvua, utazaa tu matunda. Benye biko na kuzika banajichokeshea bure. Wewe ni mbegu, utainuka tena na utazaa. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Shalom.